Wapenzi watizamaji, leo naendelea kuonesha formula na tariq, njia ambayo imewasaidia wengi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu kile ambacho nafsi yako inapenda. Ama njia hii imekuwa yenye kuwasaidia watu wenye mashakiri ya maibilisi, njia tunaoitumia na sisi tiba ambayo tunaifanya, njia tunazozitumia ni hizi. Insha Allah alaikum, ni juu yenu nanyi mkiziona ni njema, wale wanaoamkia katika tiba wafanye, lakini wale ambao ni wagonjwa basi taratibu zetu zipo kama ifuatavyo. Tuna mambo karibia 7 tunayofanya kwa siku ya kwanza dhidi ya ndugu zetu waliofitinishwa na majini. Hivi sasa hakuna nafasi tena ya mtu kumkufuru Mola wake, wadakhala ila diri nasara, na kwenda kuingia katika nyumba za wasiokuwa Waislamu makanisani, kwa sababu ya kwenda kutafuta ilaji, kutafuta tiba. Sasa huu ni wakati sasa kusimamia kitabu cha Allah. Tizameni namna taratibu zinazofanyika. Mtu anakuja na mashaka mazito, na biidhnillahi alkarim kwa muda mchache anakuwa amepoa kabisa. Utakachokiona hapa basi, ukifika katika senta yetu hii, katika marahili yetu hii, insha Allah nawe utafanyiwa vivyo hivyo. Kwa kweli mfumo wa tiba hizi dhidi ya maradhi ya giza, tukikusudia ain wal hasad, ima sihar, yani masala ya uchawi au masala ya majini ambao wamekusibu mwilini, insha Allah kheri hata wawe 100. Mara nyingine jini wanaweza wakamwingia mtu wakazaliana mpaka akafika 100. Basi tiba yake ni yaumaini, siku mbili. Siku ya mwanzo ni dakika 45 na siku ya pili vivyo hivyo, na atapewa dawa ambazo atazitumia kwa mwendo wa wiki nzima kama kinga. Kwa kweli, vipi maradhi utayatibia ndani ya nusu saa yakaondoka? Maradhi ya kijini ni tofauti na maradhi mengine. Maradhi ya kijini hata kama mtu alipooza huamka hapo hapo. Zamani nishawahi kumfanyia mtu arruqya shar'iyya, mimi nilikuwa najua ni mlemavu, alikuwa amepinda hivi, dada mmoja, nashangaa mkono ukaachia, nilishtuka sana. Nikamwambia mume wake, vipi miujiza? Asema huu ulipindwa na mashetani. Kwa mashetani la shaka wanaleta saa nyingine ulemavu. Kwa hiyo mtu akija alimradi shida ni majini, basi maradhi aliyokuwa nayo hata kama yalikuwa miaka 20, fajaa ndani ya dakika 5 dakika 10 ya shaka sawa, kwa sababu majini hawezi kutahammal vishindo vyao na makri zao dhidi ya Qur'an. Sasa Qur'an ni maneno mazito. Wa khuliqa linsana dhaifa, lakini Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani dhaifa, vitimbi vya shetani ni vinyonge. Namna ya ilaji, vipi tunamfanyia mtu tiba, na ili usibahatishe, make mara nyingine mtu anaweza akawa na maradhi hayo hayo maradhi yakawa sio maradhi ya kijini, kumbe ni ya hospitali. Sasa kama huna njia ya kutafiti kuyajua ile maradhi, utatibia kitu ambacho hakipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa'ata dhi kulli haqqin au wa'ati dhi kulli haqqin haqqahu, kila chenye haki yake kipe haki yake. Kama huu ni muda wa kulala na kustareheka, basi lala, sio unalala huko unaangalia TV, utakuwa hujatenda haki ya kulala. Na vivyo hivyo mtu yuko na TB mathalan, mtu yuko na kipindupindu mathalan, mtu yuko na homa malaria, unamfanyia ruqya sharia. Huyu Qur'an ni shifa, lakini ina furu', ina matawi, ndio ikaonesha saidalia, shifa, dawa mbalimbali. Basi huyu lazima apate sindano kwa malaria aliyokuwa nayo. Sasa mtu ndugu yangu ameshikwa na maji anakauka mwilini, wewe unataka kumfanyia ruqya kama ile ya majini, huyu hapoi. Hata hizo ruqya zenyewe zimegawanyika, kuna ruqya ya aini. Kwa nini ruqya ya ibtalu sihri, ya kubatilisha uchawi, isiyo kwa ajili ya majini? Kwa hiyo lazima ujue. Sasa mara nyingine Mtu ana maradhi sio ya hospitalini, ni ya huku pia. Ukimpeleka hospitalini hawezi kupoa, lakini mwenzio wa hospitalini ana vipimo mpaka akajua, daktari akwambia huyu haumwi, hana tatizo, japo kichwa kinamuuma. Sasa na wewe lazima uwe na vipimo vya sharia ambavyo si ramli. Vipimo vikoje? Njoo pamoja na mimi tukimtibia dada huyu insha Allah, ili iwe ni mfano kwa watu wengine wajue hiki ndo kinachofanyika. Karibu sana.
Asante.
Jina limehifadhiwa kutoka Goba. Karibu Sheikh Othman, karibu upate kushughulikiwa yale ambayo umekuja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulifanya mawasiliano ya kuhusiana na masala ya hali kadha kadha kama za kimashetani, lakini nikakwambia fimbo ya mbali haiui nyoka, ni bora urejee katika ofisi zetu hizi insha Allahu kheri, na wewe umefika hapa.
Ndio.
Haya, naomba uelezee mashakiri yako nipate kukusaidia insha Allah. Bismillah, uko huru, elezea yale ambayo kidogo hayatii aibu, yale ya juu kidogo insha Allah.
Asante Sheikh.
Naam.
Sheikh, tatizo langu mimi nahangaika na mambo ya maisha, kila ninachokifanya hakiendi, halafu nakuwa naota ndoto mbaya mbaya tu, yaani mpaka wakati mwingine naogopa. Nikasema ngoja nije kwa Sheikh Othman kwa kuwa nilishasikia klipu zako nyingi nyingi, nikaona utanisaidia.
Sawa. Nafikiri utakuwa una mengi ya kunieleza, sikukatishi, lakini nataka kidogo unieleze haya nitakayokuuliza insha Allah, kwa sababu lazima mimi nikukague, lazima nikupime ili nijue unaumwa nini, unaumwa maradhi ya kawaida au maradhi ya giza.
Ndio, ndio,
Nisikilize kwa umakini haya nitakayokuuliza, kama yapo utaniambia hilo ninalo, sawa eh?
sawa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini katika mwili wake. Mtu dadangu anaweza akawa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili, akawa anasumbuliwa na maumivu tu, au tafrani hizi za kindoa, au kikazi, kibiashara, au kutokupendwa na watu, na akashindwa kuelewa hasa nini kinachomsumbua, sawa eh? Hizi zinaweza zikawa ni athari za ama shetani. Zifuatazo ndo hizo dalili nitakutajia kwa ufupi kabisa, ikiwemo unaniambia imo.
sawa.
Dalili ya mwanzo ni kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Una nini katika hapo?
Kichwa huwa kinanisumbua
Kinauma chote au kinauma upande?
upande, saa ingine kinauma, saa ingine kinauma chote, na mgongo pia unanisumbua na kiuno.
Kitaalamu huyu ni shetani anaitwa ashiku. Kitaalamu huyu ni shetani anaitwa ashiku. Namba nyingine, kuumwa tumbo chini ya kitomvu. Kuumwa tumbo sana chini ya kitomvu. Sijui dalili hii ipo,
Huwa inanisumbua lakini sio mara kwa mara, lakini huwa inauma.
lakini si mara kwa mara, lakini mara nyingine inakuja.
Huwa inauma.
Dalili nyingine, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu na kuwa na hofu kama unavamiwa, unakufa, tafrani, kujihisi dhiki.
Sana
Moyo unaenda mbio.
sana Sheikh.
Aha, na kujihisi kama presha imeshuka, kuishiwa na nguvu,
Sana Sheikh.
hasa ukipata taarifa kama ya msiba au kama unataka kuambiwa jambo, sio?
Ndiyo Sheikh.
Huyu ni alama ya shetani wa mahaba. Kushika moto mwili, mwili mzima unakuwa na moto mkali, sawa eh? Lakini hasa miguu na mara nyingine mikono pamoja na ganzi, lakini na maumivu makali, yani mwili una maumivu Na una moto, unachemka mara zote, kiwiliwili hakina raha tafrani,
Kiufupi shehe, sina tu amani, yani kila siku naumwa tu.
kila siku unaumwa. Na ushawahi kwenda hospitali labda ukapima malaria,
Na hiyo ganzi huwa inanirudi. Napima naandikiwa sana dawa.
wanasema hakuna.
Zingine naambiwa sina malaria.
Sawa sawa, asante sana, asante sana. Haya, tunaendelea anti wangu ili nipate kukusaidia. Dalili namba 5 pia vivyo hivyo, kizunguzungu. Dalili namba nyingine kizunguzungu, lakini mara nyingine hii kizunguzungu inakupelekea mpaka kudondoka na kuzimia bila kujali ni jikoni ni wapi, na pengine ukidondoka ukachukua masaa kuamka, lakini hali ya kizunguzungu ipo.
Ipo hiyo, hata hapo nje nilitaka kuanguka.
Na ulivyoingia hapa, wakati unaingia hapa kwa Sheikh Othman katika ili jengo, hii hali uliosema ina wasiwasi, moyo wako ulikuwa kawaida au ilikuwa na wasiwasi?
Bado nina wasiwasi.
Wasiwasi ulizidi au ni ule ule wa kawaida?
Na unazidi.
Ulizidi. Na ulivyoingia hapa hujahisi baada ya kuniona hali ya kuniogopa?
Nakuogopa.
Na ushauliza kwa nini namuogopa shekhe, nina uadui naye na ndo mara ya kwanza kumuona shekhe?
Nahisi natetemeka.
Haujahisi hali hiyo. Na wakati unataka kuja haujahisi kuakhirisha akhirisha?
Mara nyingi shehe, yani mara nyingi nadhani nishapiga simu zangu sana, labda wewe umenisahau.
Na katika kutafuta pesa pengine ya kuja kufanyiwa matibabu haijakuwa ngumu tofauti na siku zote.
Mambo hayaendi kabisa shehe.
Hizi zote ni athari za mashetani. Samahani pia. Dalili namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa kalenda, na mara nyingine kupata damu nyingi sana ama damu chache sana.
Hiyo shehe inasumbua.
Pia inasumbua eh? Mpaka utumie dawa, uchome sindano au.
Wakati mwingine mpaka naingia hospitali, mpaka naishiwa damu wakati mwingine.
Hii ni shetani. Mtume alisema raqdhatun minashaitani, huu ni mshipa unaguswa na shetani. Lakini samahani tena, dalili nyingine, na Allah la yastahi anil haq, ni masala ya kitiba na tunafanya pia kwa niaba ya wengine. Namba 7 pia wakina mama mara nyingine kupata maumivu sana ya tendo lile, kuwa mtu na hali yake na kukosa hamu na kulichukia.
Ndiyo shehe.
Haya, asante. Kutembea vitu mwilini, mgongoni, mara nyingine mapajani au kichwani, unahisi kama nyenyere hivi.
Kwenye mkono ndio
Haya, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja mara nyingine na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana na kukaa kitu hapa, kama ukilia ukipiga kelele ndo unaona nafuu. Vipi dalili hii?
hiyo ya kukaa kitu hiyo ndio nayo.
Aha, sawa sawa. Hii hapa ya kutingishika hauna?
Yaani kama kuna kitu kinakuwa kimenikaa, wakati mwingine kinanitembea mwilini, basi ndio nakuwa napata hata hasira.
Inshallah. Haya, namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito, hasa wakati wa kuamka.
Hiyo hamna shehe.
Hamna hiyo eh? Alhamdulillah, hawajakuwekea sihiri mwilini. 11, samani, upo ndani ya ndoa sio?
Ndio.
Chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila ya sababu.
Hiyo shehe, kila siku ugomvi ndani.
Hii ni dalili mbaya. Wanasema majini wote wana fitna wakituingia. Na shangaa wale watu wanaosema kuna jini wazuri. Ukhta, hakuna jini mzuri, sawa eh? Na itiba nitakayokufanyia, umenisikia? Hautakiwi kuwa hata na pete ukaitakidi kwamba hii ni ulinzi au ni ya majini, havitakiwi vitu kama hivi. Lakini pia vivyo hivyo tiba hii utafanikiwa insha Allah, kama hata kama una hirizi sehemu yoyote ile, kuiondosha hirizi kama hiyo. Hapa itakiwa ibakie tauhidi ya hali ya juu kabisa, utaona Mwenyezi Mungu ataweka mkono wake mara moja. Sasa majini hao wenye sio amri yako, si akiwa mbali ahli yako unakuwa uko na hamu naye, kama ulimudhi unahisi kumtaka radhi, akirudi unaona chuki kana kwamba muachane, sio?
Ndio.
Sasa hapa hata ndugu watizamaji waelewe, shetani Wana kabila 360 na miongoni mwao hakuna jini anaitwa Mahaba. Hakuna jini anaitwa Mahaba isipokuwa wanajinasibisha na sifa fulani mpaka wakaitwa hivyo. Wana majini yao, wana majina yao na wana makabila yao kama sisi. Hakuna mtu anaitwa mapenzi, hiyo ni sifa tu. Mahaba ni mapenzi. Subiain, watoto wawili, mtu subiani au mtu anasema ruhaini, roho mbili, maana yake nini sasa? Lakini majini wana majina Samhaji, Kaini, Abdallah, Umari, yako majina hayo ya majini. Kwa hiyo hakuna jini cheketu, ni sifa tu kutilia ule uzito wa majini. Sasa huyu jini tunayemuita Mahaba, hakika yake anaitwa Ashiq, lakini bado atakuwa na jini lake. Utakuta jini ni Mahaba, lakini anaitwa Maimuna, anaitwa Omari, anaitwa Abdallah, lakini ni jini Mahaba. Sasa hao wenye kujihusisha na vitendo hivi, maana majini wana sekta nyingi, wana sekta ya ujambazi kama binadamu, wezi wapo, waasherati wapo, wanga katika majini na wacha Mungu. Majambazi ndo wale khubuth wal khabaith, walolaaniwa wale walokuwa kule chooni kuleta viharusi vya watu na kadhalika. Umeelewa sasa eh? Lakini waasherati ndo hawa mahaba. Mara nyingi huwaingia sana wanawake kufanya nao matendo machafu. Sasa hao wana fitna, kwa sababu jini anayo true love kuliko binadamu. Kwa hiyo huwa anafanya vitu binadamu anakuwa kana kwamba ni akili yake, lakini unakuta si akili yake. Miongoni mwayo kama hivi kuwa kisirani, kumchukia mume na kadhalika. Umeelewa vizuri eh? Mara huomba talaka na watu wengi huachika, sababu ni hiyo. Angalia shekhe anaongezea dalili ya 12, anasema maneno machafu kwa mwenza na punde tu majuto. Nafikiri hii nayo itakuwepo kwa sababu hiyo 11 ipo.
Ninayo.
Ehe. Hii ni wengi wanalalamika, wanasikitika, kwa nini mimi namjibu hivi, hali yangu nitaachwa, nimeolewa juzi. Si wewe peke yako, acha tu hii niandike kabisa. Maana hii hapa tunasema maskini mwanamke wangu ni mfedhuli, si mfedhuli. Dalili namba 13, kufunga kalenda bila ya ujauzito na mara nyingine kutokupata ujauzito bila sababu za msingi.
Hiyo ipo.
Hiyo nayo ipo. Dalili nyingi sana. Dalili 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto.
Pia ipo.
Pia hiyo ipo. Dalili 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Mara nyingine kuona vitu vigumu katika tumbo hivi kama tenesi. Basi ukiwa vitu vigumu, ushawahi kuota kama mathalani umejifungua au unalea mtoto au unanyonyesha?
Nimewahi kuota nanyonyesha.
Mtu yoyote ambaye atahisi kitu kinacheza tumboni lazima baadaye adhihirikiwe na ndoto kama hizi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni mimba ya jini, hatimaye ushajifungua na huyo jini. Yaani ukiota umejifungua kweli umezaa naye watoto, kilichobakia ni kuwabeba na kuwalea. Hiyo ni athari ya majini wa mahaba sana. Lakini leo midamu umekuja hapa, inshallah nusura itapatikana biidhnillah.
Inshallah.
Dalili 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Hii hamna, hata watu wengi hawana sana huyu. Kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi,
Hiyo sipo.
hiyo huna wala haijai kutokea eh?
Ndio.
Haya, japo wanawake wengi maskini wanaoporomosha mimba zao, huyu ndo shetani mkorofi. Nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara.
Hiyo ninayo.
Hii karibia wanawake wote wanapatwa na athari hizi za shetani. 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara.
Hiyo sipo.
Kipindi kabla hujaolewa, posa ya kwanza tu ndo uliolewa au
Zilikuwa nyingi tu.
sawa. Hii kuvurugikiwa, watu wengi wanapatwa na mitihani, riziki hazikai, maskini mtu kasoma vizuri inakuwa ni shida hali ya juu sana. Lakini pia dalili namba 20, kuwa na hamu sana na tendo hilo ukiwa peke yako, lakini mara nyingine ukikutana na mwenza hamu hutoweka, na kwa mume ndo huwa dhaifu kabisa.
Ndiyo tu.
Haya, inshallah Allah ataleta nusra. Lakini mara nyingine mtu kujihisi anafanyiwa machafu hayo na hayuko ndotoni, inshallah. Lakini pia kutopenda ibada na kupenda maasi, kupenda muziki, sawa eh?
Hiyo ninayo shehe.
Hii kwa kweli si we peke yako, wanawake wengi mashallah na hijabu walizokuwa nazo ukuta wanasikiza miziki, wao hujiona kama wanapenda.
Afaman zuyyina suu amalihi faraahu hasana. Shetani akikupambia jambo leo tu. Kuna mtu mmoja alikuwa akija akilalamikia kuhusu mke wake, akimwekea mawaidha ya shekhe yote, ambia hebu toa hapo, weka nyimbo za wasanii wa Bongo Flava, weka nyimbo hizo kabisa. Alisema hivi, hii ni athari ya mashetani, lakini Mwenyezi Mungu hababa ilaikumul iman, si ndio hivyo? Mwenyezi Mungu yeye mambo ya imani ametutilia utamu na kuchukia mambo ya maasi. 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila ya sababu.
Ipo hiyo Sheikh.
Haya, 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo unakuwa na hofu sana juu ya hilo.
Ndani mwangu nakuwa naogopa Sheikh,
Unakuwa na hofu Ndio ilivyo. Mara nyingine mtu anasimamiwa na mtu pembeni. Haya. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya asubuhi ikakupita. Hiyo pia ipo. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'ani au kusikiza hutuba za Ijumaa.
Hiyo pia ipo.
Haya. Lakini kwa TV hulali, sio?
Ndio.
27, tamaa, tamaa, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume ilivyo. 28, mwanamke kupenda kujipamba, kujishaua wapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mume wake.
Hiyo nayo pia.
Hiyo sifa wanachuoni wanaita baraka. Kupenda vitu vya kipuzi kama porojo, muziki, magazeti ya udaku, yani vitu visivyokuwa na maana vya kupoteza muda na manufaa.
Ndio pia.
Dalili ya wengi kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni, unapaa hewani, umebeba nyoka, unakula nyama za maiti, vitu kama hivyo.
Hizo nyoka nishawahi kuota.
Hizi ndoto mbaya hizi, unazikwa mara nyingine. Haya. Kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini. Hii jinamizi, shetani huyo anamuita jinamizi. Kuchanganyikiwa changanyikiwa ndani ya sala, mara nyingine kuyumba na kusinzia, kusahau rakaa. Haya. Kuota mtu amekufa au kaambiwa jambo usingizini afu ikawa ni kweli.
Nimewahi.
Hii ni wengi sana hii. Kuotaota watu waliotisha, watishao. Haya. Kuota unafanya mashauri na watu waliokufa zamani, babu yako, sijui bibi yako kama washakuwa marehemu.
Nimewahi kumuota bibi yangu.
Alikuambiaje?
Na tulikuwa tunaongea tu.
Haya. Bibi ashakufa, hawezi kukujia usingizini, ni hila tu za maibilisi. Kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine.
Nimewahi kuota mimi mwenyewe nimekufa.
Aha, unapandisha.
Sijawahi kupandisha lakini huwaga nasikia mwenyewe.
Dalili hizi ni nyingi sana hizi. Hizi ni athari kabisa. Haya, kushtuka mara kwa mara usingizini.
Huwa nasikia.
Haya, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw.
Hiyo sijawahi kuibiwa.
Sawa sawa. Haya. Kuna dalili hapa zingine ambazo ni za hijabu, siwezi kukuuliza, lakini utaenda kuzitizama pale, utaniorodheshea ili nizijue kwa kuzingatia hekima na busara ya kidini. Sawa. Hizi dalili anti zinaashiria una shetani wa kijini, lakini si lazima uwe nazo zote, hata ziwe baadhi tu. Na wenzio wakiwa na dalili hata tano, basi tayari wako taabani. We hapa unakaribia dalili zaidi ya 30 zimekupata. Sawa eh? Haya. Haya, ziba jicho moja afu nitizame na jicho moja nisome Ayati Kursi kuthibitisha. Si umesema hupandishi eh? Haya basi, naomba ziba jicho moja hapo, hata kama kameramani asikupige mimi nione tu inshallah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Nizibie hilo la pili. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Ili jicho la kulia mashallah limesalimika, hawajakuwekea sihiri, ila majini wamekaa jini la kushoto, na ulama wanasema Jicho la kushoto likiwa katika hali hiyo ni majini wa kikafiri. Hiyo katika kuna nini namna kama hiyo, sawa eh? Haya, sasa hivi sasa insha Allah nitakufanyia tiba hii ya sharia siku mbili, sawa eh?
Sawa.
Siku mbili hivi sasa hii tiba haiwezi kukaa sawa mpaka nitakufanyisha maji ya aini. Itabidi utaenda kufanyiwa na mwanamke mwenzio, atakuogesha maji ya kuondosha hasadi na aini, kwa sababu mashetani ni wajanja, wakikuingia mwilini wanaweka aini na wanakuhusudu.
Sawa.
Hii aini ni sawa na kifungo hii, umeelewa vizuri eh? Ina maana bila kuondosha aini unakuta haya mashetani ni vigumu sana kuondoka katika mwili. Ushawahi kusomewa?
Nasomewaga mara kwa mara lakini
Aha, ushasomewa mara nyingi. Basi inshallah kheri. Qur'ani ni ile ile, lakini tukianzia kwenye aini utaona hapo hapo kwenye aini tu utaanza kutetemeka kwa hofu. Kwa hivi sasa utaenda kufanya maji ya aini pale, utafanya ikhtisali maji yale, utaelekezwa namna ya kutoa husda, sawa?
sawa.
Ehe. Tena hata wewe mashallah unavumilia, wenzio nkitaja tu haya maji ingekuwa shanza kupiga makelele. Halafu yale maji ukishaelekezwa pia utapewa mafuta yale makali ambayo yamechanganywa mimea mingi, utapaka mwili mzima wote. Kisha baada ya hapo utaelekea kwenye arruqia sharia, sawa eh? Lakini sasa hivi sasa kuna baadhi ya dalili hapa bado nataka uniorodheshe, siwezi kukutamkia. Nenda pale katika nguzo utaziona zile nambari, alafu utanijazia inshallah khairi. Halafu baada hapo nitakujuza nini kinachoendelea. Haya, asante. Haya, afwan. Haya, twende pale.
Mnyama? Yupo. Ha?
Njia hamna huko.
Ah, bado jua ofisini kwake. Sasa kumbe vitu vimeanza chini vyote.
Baada ya vipimo vya kumtafuta shetani tumetambua ukhti ana dalili kama zile na mfano wa watu kama hao. Sasa mtu akishatizamwa na athari za mashetani kama zile, tumekinai kweli ni mgonjwa. Kinachofuatia lazima anawe haya maji ya hasad, na haya maji yana unawaji wake, tumeeleza mara kadhaa, lakini kwa wengine ni mageni, yana utaratibu wake. Sasa mtu akishanawishwa haya maji ya hasad, anafungua kamba, utaona ni simple, lakini Nabii Allahi Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, maisha yake, maradhi yake makubwa ambayo hakuna hata alofikia robo ya maradhi yake, alipozwa na maji kama haya haya. Mali yake iliyokatika ilirejeshwa na maji kama haya haya. Bado haitoshi, Qur'ani nayo Mwenyezi Mungu akayazungumzia maji akasema, waja'alna minal ma'i kulli shay'in au kulla shay'in hayy, kila kitu tulikipa uzima. Watu tuliwarudishia neema zao baada ya kufukarika kwa sababu ya maji. Watu tuliwarudishia afya zao baada ya kuugua kwa sababu ya maji. Kwa hiyo nasi tunasema la hayata biduni ma, hakuna uhai bila ya maji. Na sisi tunapasa kusema sadaqallahu alazim, wala hatusemi kadhaballahu aliyul azim. Sadaqallahu alazim, Mwenyezi Mungu amefanya kweli, amesema kweli, maji ni uhai. Sasa tunaomba tumuelekeze anti, angekuwa ni mwanaume tumwelekeza sisi wanaume, lakini kwa sababu tunao ndugu zetu matabiba wa kike hapa tumewafunza, basi wataenda kumwelekeza maji haya ya aini wal hasad. Haya peke yake atafungua hata mambo yake mengine, kwa sababu ruqya itakiwa mtu asipone hilo tu, apone mpaka hali zake za kimaisha. Maana mtu kila akija atakwambia biashara zangu mbovu. Mtu sasa, hizi ndio tiba za hakika. Ukienda kwa mganga anakwambia nitakutajirisha, anatumia njia gani? Alghaniyu huwa Allah walmughniyu huwa Allah. Tajiri ni Allah na matajiri ni wengi, lakini mughni anayetajirisha ni mmoja, ni Allah. Kwa hiyo hata Sheikh Uthman hawezi kutajirisha, lakini anaweza kuwa sababu kutokana na tariq, ile njia tunayoitumia. Mtu akishaenda kuoga sasa, baada ya hapo kinga ya shetani kabla ya kupatwa na baada ya kupatwa, ili tiba yetu iwe sahihi, ataingizwa kwenye chumba hiki akaoshwe maji ya aini, afu ataingia mwenyewe huku Kuoga bila kuchunguliwa na mwanamke wala na mwanaume, kwa sababu hizi ni taratibu za sunna, isipokuwa atafuata usuli huu ambao umewekwa na wanazuoni. Hii ni kinga ya shetani kitabia na kimaumbile, kabla ya kupatwa, wakati wa dua na baada ya dua. Hapo atatoa nywele zote mwilini zisizofaa kufugwa. Mtu wa majini akiweka nywele kwapa, nywele kinenani, hii inaweza ikawa ni sababu kubwa kabisa mashetani wasitoke katika mwili wake. Atoe makucha marefu, aweza akawa na makucha ya ajabu, ikawa hao mashetani wasitoke. Huyu kiumbe tunaopambana naye ni adui, alafu ana nguvu nyingi sana kiasi ambacho sisi hatumwezi. Lazima tukae katika taratibu, tukitambua tunapambana na adui ambaye hatuna nguvu naye, lakini tukitumia taratibu Allah atamdhalilisha pamoja na ujabari aliokuwa nao. Ndio ile wanasema ndege mjanja hukamatwa tundu bovu. Mashetani wenye kiburi walokubuhu, tukifuata taratibu utasikia kelele zao hata baada ya muda mchache. Asijipambe na mapambo ya haramu kama kutengeza nywele kwa namna ilivyo sasa. Ukhti, naomba umpeleke anti akafanye tiba yake ya maji ya aini. Jitahidi usikosee, make ukimkosea atakuwa hajapata faida, na sisi tunataka ndani ya nusu saa apate kupoa inshallah. Falyatafadhal. Baada ya akishatoka kule bafuni kuoga yale maji ya hasadi yatakaomuondoshea hasadi, nuksi, rijsa shetani, hata watu wa Badri kuondoshewa uchovu mwilini na uchafu, Mwenyezi Mungu aliwadondomshea mvua. Asema Mwenyezi Mungu alisema pale katika Suratu Anfal, idh yughashshikum nuasa amanatan minhu wa yunazzil alaykum minas samai maa, akakutelemshieni mvua kutoka mawinguni, liyutahirukum bihi, ili ile mvua ikutahirisheni. Alafu baada ya hapo akaendelea mwisho asema, ili ipate kuondosha katika nafsi zenu rijza shetani, uchafu ule wa shetani. Sasa akishatoka kuosha yale maji, tena kuna dua nyingine masha Allah nitakuja kuielezea. Maanake maji ya mvua yale yakiteremka, kuna baadhi ya dua mashallah ukiandikia ndani yake habari zake nzito mashallah. Yani kuna asrari al-Qur'ani nyingi sana, siri za Qur'ani. Sisi hatujataka tukustafidi na Qur'ani. Akishatoka kule anajipaka mafuta ya mwili mzima na sehemu zote tundu za mwili. Akipaka haya mafuta kule hana aini wala hasadi, anatoka mpya, kilichobaki ni tiba tu. Akipaka haya mafuta mwili mzima na tundu zote za mwili, huyu hapa Ibilisi tayari ashaanza kupata habari na ashaanza kuchoka na kuathirika na majeraha makubwa. Umkuta anatoka huku analia, leo siri zangu zinatoka, mashallah. Yani ni viumbe wakubwa lakini wanadhalilika kweli kweli. Kisha baada ya hapo tunamuingiza kwenye chumba cha adhabu tunakiita asal jini, fimbo ya majini. Unajua chumba chenyewe ni kipi? Akiingia masharti kwa msomewa ruqya. Hapa kuna masharti kabla hajaingia huku, tukiwa tunamsubiri aje. Kabla hajaingia kuna masharti lazima adumu katika haya masharti haya. Nafikiri mshayaona. Hili ndio jambo la mwanzo hapa, awe tahara na udhu wake ameiona. Basi
Sio kama imeingia kabisa.
hapa ni chumba cha arruqya shar'iyya. Chumba hiki kinatakiwa ni chumba ambacho hakijawahi kufukiwa kitu chini kwa itikadi za kishirikina, kama kuweka kichwa cha mbuzi chini mathalan, ni vitu ambavyo havifai na sheria. Lakini pia hakitakiwi kuwa na picha ya viumbe hai dhata la arwahi, hata iwe kibiriti, kuna picha ile ya kangaroo, pengine nusra na msaada wa Allah usipatikane. Msomewa ruqya itakiwa asiwe na itikadi yoyote ya kishirikina katika nafsi yake. Sambamba na hivyo, na kuomba anti utie nia insha Allah, nami nipate kukufanyia kisomo cha sharia, utapoa hata kama watadhihiri hawatoleta fujo yoyote, kwa sababu ya kupaka yale mafuta makali na kuoga hasadi.
ili isipate kutokea purukushani baina ya kisomo hiki cha arruqya shar'iyya, kwa sababu mashetani wakimtumia mgonjwa, mgonjwa akifanya vurugu, watu wengi wanaofanya ruqya hutumia bakora, mara nyingine sijui umeme, sijui unatumikaje. Sasa ile bakora, baada ya hapo mgonjwa naye anasikia maumivu akishapoa, na so vizuri shetani kufanya vurugu, sababu anafanya vurugu huyu anaweza akajigonga kichwa chake, anaweza akakuumiza we msomaji. Kwa hiyo kinachotakiwa akishakoga aini, ile aini inamsababisha shetani anakuwa hana power. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, akipaka yale mafuta ndo vurugu hamna. Yaani ukiona amefanya vurugu ni kulia. Na jini si lazima azungumze, maana kuna baadhi nimesomewa hakupanda. Jini anapanda kwa mambo mawili tu. Ima anajiona ni jabari, sasa kapanda juu, anataka kupambana na msomaji, kamdharau msomaji. Ima anapanda kwa kulia, amefungwa, anatafuta njia ya kumsaidia ili atoke. Kwa hiyo jini kama hajadhihiri sana mwilini, hajaweka mizizi, mara nyingine anatoka kimya kimya, anaondoka zake. Mgonjwa reaction yake ni kujihisi tu, hasikii chochote, hasikii kizunguzungu, hasikii chochote. Na huu mkono vile nia nitakayoitoa, utafikiri amewekewa jumba lote ili kichwani, hana ujanja. Kama hivi sasa hapa anti yetu Allah mbariki, na imani alivyotoka kwenye hasad na kupaka yale mafuta, hayuko kama alivyokuja, nafsi yake imepoa, imepoa. Na hapa ndo tunaingia kwenye mashambulio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubali dua kama hizi. Naam. Kwa hiyo hata mimi msomaji natakiwa kujikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nishajikinga nami hapa ninaudhu kwa sababu naingia katika mapambano, kwa sababu kisharia mpaka tunaonesha kila pahala matangazo ya kinga, lazima mtu apewe ilmu ya kujihami na viumbe kama hao, kwa sababu huyu kiumbe mimi na huyu mgonjwa itakiwa tumshtakie Allah amtoe. Sasa huyu jini nitakayemtoa make atatoka, mashallah, hajatamani wala hajapenda kutoka kwa kiti wake, bado anatamani kurejea. Umeelewa sawa eh? Sasa mgonjwa kama atadumu ndani ya masharti nitakayompa, yule jini itakuwa vigumu kumrejea, lakini bado anatamani kulipiza kisasi. Kwa hiyo mimi msomaji ananiwekea kisasi miezi mitatu mfululizo, kwa msomewa anawekewa kisasi wiki moja. Ina maana ndani ya wiki akikaa nje ya taa ya Allah, yule shetani aweza akamdhuru kuliko mwanzo. Hasa mimi hasa pengine huyu ana jini 100 kichwani, nimetengeneza uadui na majini 100, nikisomea watu 50 kwa siku, majini wangapi? Kwa hiyo kila raqi, kila mfanya ruqya, huu si wakati wa kucheza na wanawake, yani kwa njia ya zinaa, si wakati wa kuibia watu, ni wakati wa kurudi kwa Allah. Mimi nasikitika eti raqi mfanya ruqya hasali, huyo atafuta muhali. Na ndio maana wengi maskini wanaofanya tiba kama hizi wanasema hazina hela yake haionekani, wanaishia kuwa masikini au watoto wao wanaumwa. So shetani akishindwa kukuhaji moyo anaendea familia. Itakiwa uwe na istikama ya hali ya juu, na ile nuru ikikubalika, ukimwekea tu mgonjwa mkono kichwani, mara unamkuta anadondoka. Nilishawahi kumsikia askari mmoja mkubwa, nafikiri anaitwa Suleiman Kova, kitu kama hicho, katika mifano mizuri alisema hivi, watu walikuwa wakienda kwake, mathalan mfano kama mtu ana kesi fulani, akienda akimuona yeye tu mara anazirai kwa sababu lile jina lake na kile cheo chake, lakini yeye wala si mbaya na watu hivyo. Basi vivyo hivyo na majini wanasimuliana. Ukikaa sawa sawa katika taratibu, unamkuta mtu akiingia, watu wengi huwa hasa mimi wananiogopa, wakiona tu unaona wanaanza kupiga makelele, hawataki hata kuniona. Lakini tukishatibiana, tukishamaliza, baadaye wanasema, anaanza kuniambia, da shekhe, nilikuwa nakuogopa kuliko chochote duniani, na ninajiuliza kwa nini namuogopa au ananichukia. Lakini akishapona unamkuta baadaye tunakuwa marafiki tena. Mwenyezi Mungu ajalie. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu, unaisoma ruqya kwa ajili ya kumsaidia ukhta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya yalompata kama ni udhaifu kutokamana na madhambi yake, kwa sababu binadamu Ni kukosa, basi msamehe ya arhamar rahimin. Na hao majini au kama amemwingia kwa sababu ya njia ya kurogwa na wewe ukatia idhni ya rogwe kweli, basi ya Rabbi nakuomba iwe mwanzo na mwisho. Lakini kama amemwingia kwa sababu ya kufanya uchafu naye, ya arhamar rahimin, nakuomba uwaondoshe mashetani hawa. Lakini ya arhamar rahimin, kama alisahau adhkari za asubuhi na jioni ikawa ni sababu, ya arhamar rahimin, muondoshee na umsamehe. Hakuna atakayemponyesha ila ndo wewe na mimi kama sababu. Ya Allah, usitizame udhaifu wangu ya arhamar rahimin, usitizame udogo wangu, usitizame makosa yangu ya arhamar rahimin. Naomba utizame uzito wa maneno yako ya Qur'ani ambayo tunataka kumpa shifaa huyu mja wako kwa kile kinachomtesa kichwani mwake. Fungua maisha yake ya arhamar rahimin, jalia yeye na ahli yake wawe na amani, watoto wao wawe wema, wakinge na mashetani yeye na kizazi chake na watoto wake, kama ulivyomkinga Nabii Allah Isa bin Maryam na mamake Maryam. Wewe hushindwi na lolote ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, hakika rehema yako imeenea kila kitu. Tunaiomba rehema, inna da'aunaka kama amartana, tunakuomba kama ulivyotuamrisha, fastajib lana kama wa'adtana, tukubalie kama ulivyotuahidi, innaka la tukhliful mi'ad, huendi kinyume na ahadi ya arhamar rahimin. Fa in kana la yarjuka illa muhsin, ikiwa hawategemei khairi ila wacha Mungu peke yao, faman dha alladhi yarhamul mujrim, wenye mapungufu na watenda madhambi kama sisi tumuombe nani ya arhamar rahimin? Ama msamaha wako ni mpana kuliko madhambi tunayoyatenda. Ya arhamar rahimin, tusamehe. Fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja hivi sasa. Hatumuombi shetani kwa sababu yeye ni adui yako. Tunakuomba wewe Mola mkarimu ya arhamar rahimin. Ya Allahu ya Karim. Ukhti huyu amekimbia kwenda kufanya shirki, amekuja mimi na yeye tumshtakie Ibilisi lain ambaye anataka kumfitini. Kwa hiyo ya arhamar rahim, nakuomba ya arhamar rahim umstiri, umpe afya ya Karim ya Rahman. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi ma shaa Allah, la yasuqul khaira illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah, la yasrif anhu as-su'a illa Allah. Bismillahi ma shaa Allah, wama bikum min ni'matin famin Allah. Bismillahi ma shaa Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi ma shaa Allah. Bismillahi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul 'alim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Bismillahi yarkiki wallahi yashfiki min kulli da'in yudhik wa min kulli 'ainin aw hasadin lahu yashfik. Bismillahi yabriki min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasada wa min sharri kulli dhi 'ain. Allahumma rabbin nas wadhhibil ba'si washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifau la yughadiru saqama, la yughadiru saqama wala alama wala dhanba. Al'ana khaffafa Allahu 'ank fasayakfikihum Allahu wa huwa as-sami'ul 'alim. A'udhu kama bikalimati Allahi tamma Wa min kulli shaytanin hamma wa min kulli ainin lamma. Allahumma ibtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru samawati wal ard. Allahumma sakhir laha a'daaha kama sakharta ar-riha Sulaiman ibn Daud alayhima assalam. ولينهم لها كما لينت الحديد داود عليه السلام. وذللهم لها كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Baada ya mgonjwa yule kutoka kwa ruqya, unamkuta pale akisomewa kutokamana na yale maneno ya Allah, unakuta vitu vinaanza kututumuka mwilini, alama yake kutoa hewa mara kwa mara mdomoni, uff, na kupiga miayo mara kwa mara na kukunja kunja vidole na kupekesa pekesa macho. Hii ni alama ya kudhihiri shetani, na jasho kumtoka kwa wingi na kupiga mbowe kwa wingi na hatimaye kuanza kutapika na kujinyonga nyonga. Hii yote ni athari ya mashetani. Sasa pale huwa anatapika kwenye kisomo pale na analia sana. Baada ya kisomo kile unamuuliza unasikiaje? Ambia najisikia nafuu, lakini kuna kitu kimetoka mdomoni, tumboni kimeishia hapa kooni, bado hakijatoka. Sasa tunamleta kwenye bukhuri. Hapa katika bukhuri, bukhuri maanake ni fusho. Hapa kuna ibtalu sihiri na kuna sihriyu ashqi poda. Hizi ni zile dawa zetu mbili ambazo mafusho ya umu ni mengi kweli kweli, zaidi ya dawa 30 kuchanganywa kwake. Msaka uchawi, mwinga jini, kivumbasi, mkunazi. Hii yote mikunazi, maana mkunazi yenyewe mgonjwa akiunusa tu mgonjwa wa mashetani anapona biidhnillah. Na nili hii inaitwa alititi, zote zimejaa. Sasa hapa mgonjwa atakiwa afushe mara mbili. Tunamfusha kwenye fusho hili hapa. Hili fusho hili mathalan inakuwa la moto likiwekwa na kafur ndani. Hii akiuvuta moshi wake hapa, ikipanda moshi wake ni mkali sana namna kama hiyo. Basi hii ni dawa ambayo imechanganywa humu kwenye hii ibtal. Hii ibtal maana yake kubatilisha uchawi. Basi hii imesagwa na dawa karibia 15 ndani yake, hizo nilizozitaja. Sasa hii ndo mgonjwa anawekewa. Akiwekewa umoshi ukipanda, unamkuta anatapika sana sihiria, aweza akatapika nywele, vitu vyeusi, akajigoa, akatoa povu, ndo nafuu inaingia kisawasawa. Tunamwekea na shuka. Na haya ni maji yatakiwa yanachemka kisawasawa. Haya maji sasa, ile sihiri inayotembea tembea katika ngozi Basi anafushwa, mashallah, hata angekuwa na corona au malaria. So unajua mvuke, basi ule mvuke akitoka pale ndo mgonjwa anajisi amerelax. Unakuta hata wale watu wa massage wanakuweka kwa chumba cha mvuke. Basi akitoka hapa yuko na jasho, anatoka na majasho na anajisikia vizuri kweli kweli. Basi hii bukhuri itakiwa anafanyiwa, sorry, hii inakuwa huku kwenye moto, hii inakuwa nimeshachanganya tena eh? Hii hapa, hii inakuwa kwenye maji. Basi baada ya pale tunamfukisha yote kwa pamoja. Baada ya hapo kuzipata dawa hizi, mgonjwa anatetemeka, anatokwa na jasho, hatimaye vitu vibaya vinamtoka. Vikishamtoka, hatua inayofuatia ni kama ifuatayo. Alhamdulillah, ndugu zangu, nimeshindwa tena kumleta anti yule hapa, so bado anaendelea na matibabu yake kule, anafukiza. Haya yaliyobakia, kwanza tumshukuru Mungu kupata sehemu yake, maanake unajua vitendo vinazungumza kwa sauti kuliko maneno. Hata Mwenyezi Mungu huwa anapenda kutumia mifano. So sehemu ile ni njema, itafungua wengi, imetosha kwake. Palipobakia, kwa sababu unajua nyuma yangu kuna watu pia wanafuatilia tiba hizi, lakini pia kuna wengine kwa ajili ya kutibu kama tunawasomesha, lakini upande wa pili pia vivyo hivyo kuna watu ambao watakuja kutibu. Baada ya hapa kinachoendelea ni nini? Yule kashaenda kufukiza kule, hatuwezi kwenda pamoja naye kule, pengine akashikwa na hali ya kutapika na nini, ni vitu karaha, lazima astiriwe kama binadamu. Na hata hapa pia isingekuwa ni sehemu ya kuletwa, isipokuwa kwa sababu tulikuwa tuko katika hali hii na yeye hakuona ni shida, kwa ridhaa yake basi imekuwa hakuna shida, lakini turidhike na hapo. Manake watu wengine wakitaka kuja kwa tiba, anauliza shekhe, mimi nitaka nije tiba, lakini sitaki kurekodiwa hapa, hapa rekodiwi. Na hivi vyombo ni leo tu hatuko navyo, chumba chetu hiki hakina kamera kwa ajili ya kurekodi watu. So maradhi ni siri za watu, maradhi ni siri za watu. Sasa basi, kinachoendelea, akishatoka pale kwenye kisomo, yule anti amekwenda kufushwa. Akishamaliza kufukizwa pale, kinachofuatia sasa anatakiwa achukue punje 7 vitunguu swaumu. Habibi, naomba hii chupa yangu hii hapa, hii ndogo hii nyeusi. Anatakiwa mgonjwa huyu akachukue leo punje 7 vitunguu swaumu, avimenye, aviponde, kisha akakamulie ndimu 3. Akilala usiku anapaka mwili mzima wote. Akiamka asubuhi asile kitu na asikoge, kwa sababu itakiwa vile vitunguu swaumu kabla hajakoga apate kisomo. Atakaposahau ndio hichi karatasi changu kinamuongoza mfano wake kama hivi. Halafu siku ya kesho akija ndo anaulizwa umeamkaje? Umeamkaje? Anapewa taratibu kama hii, umeamkaje? Umejisikiaje? Sasa siku ya kesho akija hapa anasomewa ruqya kisawasawa, anafukizwa, alafu kuna mashine ambazo ni za redio, anawekwa kwa muda wa lisaa lizima ili kusachi sihiri katika mwili. Ikishamalizika pale, tunampeleka kwenye chakula cha ajabu ambacho kwa uwezo wa Allah wasiokuwa na mimba wamepata, na vile alivyoeleza vile vitenesi tumboni, vile kazi yake kuyeyuka, vinatakiwa vipewe pilau ya dawa. Akishakula pilau ya dawa, anatuambia unajisikiaje? Tunamuuliza, anasema najisikia kila pahala vizuri, sisikii chochote. Sisi tunaambia ni wewe, sisi bado hatujaridhika, njoo tukupime. Tunaangalia yale macho tena, yale macho yakiwa yametulia, sisi tunaamini amepona, tunampa dozi za kutumia wiki nzima kama kinga yake. Sasa hii chakula hii imewasaidia wengi. Wale ambao wana hedhi sokoma, basi chakula hiki ndio msaada wao. Na wale ambao hawapati periodi, basi mara. Wale ambao kila saa kuporomosha mimba, basi hiki chakula. Hiki chakula ni chakula, utafikiri ni chakula cha kawaida, si chakula cha kawaida. Sasa baada ya hapo, naomba nikufundishe namna ya kupika hicho chakula dakika chache tu uone mwenyewe, alafu inshallah nami utaniombea dua. Harufu yake tu, maana wanawake wengi wa majini matatizo yao hawana appetite ya chakula. Mtu ndani ya wiki anakula mara tatu, tena anagusa tu. Yaani mtu yeyote mwenye sihiri hali mwisho wa siku anaishiwa maji, vidonda vimemzidia, anakufa. Kwa hiyo mashetani huwa wanamuaga mtu kumnyima hamu ya chakula. Kwa hiyo mtu yoyote unaonambia hali au ana tabia anatapika ovyo kila saa, basi dawa yake ni chakula kama hiki.
Kikoje hiki chakula? Inshallah hii ndio itakuwa hatua yetu ya mwisho, mengine tutajuzana siku nyingine. Tukomee hapa inshallah. Nia yetu nzuri, umma ufahamu, na si pia kujiintroduce kwa watu kwamba kufanya mambo kama haya kwetu sisi si aibu, maadamu hayana shirki, si tunaona na sehemu ya ibada. Ni kushukuruni sana, twendeni sehemu ya chakula insha Allah.
Simu nyingine. Mko sawa wote? Bismillah Sheikh.
Alhamdulillah, tunaendelea baada ya kuonesha mfumo wa tiba zote zile, lakini pia kuna baadhi ya vyakula mara nyingine watu wanakula lakini hawajui kwamba hivi vyakula ni tiba. Basi wale watu ambao hawana ulcers, hawana vidonda vya tumbo, lakini akila vyakula kama pilau tumbo linamuuma, basi mara nyingi hao wana uchawi tumboni. Sasa hii tiba ninaoifanya hapa ni tiba dhidi ya yule ambaye alofungika kifungo cha uchawi, yule alofungika kifungo cha uchawi, au mwenye istihadha, damu isokoma mpaka mtu anaona kizunguzungu anakuwa mweupe. Na damu ya hedhi ni ishara mbaya, kwa sababu mtu aweza akafa. Mtu inawezekana akawa ana tatizo, hapati periodi. Kuna mmea tukiuchanganya na baadhi ya mizizi kama mwinga jini, kama uomlemela, kama mkunazi, msaka na vingine vingi, kivumbasi, ukiuchanganya ambao unaitwa mninga, hata Tanga upo sana. Mashallah, mtu ukimpa mninga yule ambaye hapati hedhi, dakika 2 tu tayari kashapata hedhi. Dakika 2 anapata hedhi kwa njia iliyokuwa salama. Lazima mtu apate hedhi. Yasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza ishu ya hedhi. Huu ni uchafu. Kwa hiyo mtu akiwa hatoki na ule mchafu hawezi kuwa salama, anaweza akawa na maumivu sana ya kiuno na kuendelea. Pia vile vile masala ya kichawi, kuna watu wana uchawi, akigusa nywele zake hivi utafikiri ni stili waya anavyozisikia, anakonda utafikiri ni mgonjwa wa ukimwi, anaugua. Yani majini wanatesa mtu, anaweza akawa mpaka kichaa kabisa, lakini ishu ni majini. Basi lazima mtu atibu nje, atibu na ndani. Kule ndani kule, baada ya kumsomea pia vile vile wasomi wa dini hii wametuwekea tiba mbalimbali. Sasa leo tiba ya chakula cha pilau kwa yule mtu ambaye ana mashetani. Shekhe anasema ipikwe hii pilau na iwekwe viungo vyote kwa wingi mpaka vilete karaha, ndo msingi wake. Hasa karafuu iwe nyingi sana kwa kweli. Pilau hii isiwekwe nyama wala viazi, bali iwekwe mboga aina nyingi za majani pamoja na karoti na maharage mabichi. Aina yani mboga zisiwe chini ya 10. Spinachi, figili, mchicha, matembele, basi sukuma wiki. Hizi ukizihesabu zinavuka 10. Kuna kihindoi, kuna mbwembwe, ndo matembele na kuendelea. Mboga ni nyingi sana. Sasa jinsi ya kupika chakula, kwanza kabisa tunaandaa moto wetu na sufuria. Mpishi wa chakula kama hiki cha dawa leo, mashallah tutapata faida nyingine tena. Bismillah, kwanza bismillah ni muhimu. Bismillahirrahmanirrahim. Haya, nitaenda kwa haraka nisimchoshe na mtu wa mashine, maana tokea asubuhi, tokea mchana niko naye mafundi mitambo. Hivyo tumeweka moto. Tukishaweka moto, inatakiwa usiweke mafuta ya kimbo wala mafuta ya nini, ila inatakiwa mafuta ya alizeti. Namna kama hii mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti ni dawa sana. Tumeweka mafuta ya alizeti kama hapa. Tunatengeneza vitu vya kuangamiza mashetani. Baada ya hapo, inatakiwa kuwekwa vitunguu swaumu kwa ajili ya chakula chetu hiki cha kuua wadudu wabaya mpaka viive. Takiwa viwekwe vitunguu swaumu mpaka vinawiva.
Tunachukua mwenendo ya wanawachuoni waliopita walikuwa wakisaidia mara kwa mara watu. Bismillah, hapo ni vitunguu saumu ambavyo nilivitwanga muda mrefu. Hivi vitunguu saumu vinawekwa pamoja na vitunguu maji. Vitunguu saumu kuwekwa pamoja na vitunguu maji. Shukran. Hii ni dawa ya vitunguu maji, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, tunaondosha mabalaa ya mashetani. Sasa dawa tunazo zote hizi, ina haja gani kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Unaambiwa eti unatolewa zongo. Kama una zongo, una kipapai, sijui una kitu gani, njoo ugangue vitu kwa chakula kama hiki, kwa chakula kama hiki. Barakallahu fikum. Sawa eh? Hapa itakiwa hivi viive. Kisha baada ya kuweka hivi, hapa tayari vishawiva, inatakiwa uweke viungo vyote vya pilau vizima ambavyo havijatwangwa hata kidogo. Viungo vyote vya pilau vizima, unaona hivi vyote unaweka vizima, havitwangwi hata kidogo. Labda tu kwa sababu hivi ni vikubwa, naweza nikafanya kama hivi. Mtu akipita huko nje, waga nikipikaga pilau kama hii, hata zamani ofisi ilikuwa Kiwalani, tu akipita wewe, jamani mnatuumiza pua, kumbe chakula hakina hata chumvi. Hakina hata chumvi. Itakiwa viungo vyote, girigilani, binzari nyembamba, pilipili manga, karafuu, iliki, lakini iliki inawekwa mwishoni. Iliki inawekwa mwishoni. Kana Rasulullah yakhdumu li ahlihi, Mtume alikuwa akifanya khidma kwa familia yake na kwa umma. Alikuwa kila kitu ni mfano. Alikuwa Mtume sio mtu wa kutuma tuma, nasi pia vile vile vitu kama hivi. Najua kuna watu inshallah watafanya pia watananili. Kisha ukishaweka kama hivi viungo na vitunguu saumu, itakiwa uweke nyanya. Nyanya nayo ni tiba sana. Nyanya nayo ni tiba. Naweka nyanya mfano hivi. Nyanya ni tiba moja kubwa kweli kweli. Hapo tumeweka nyanya katika tiba yetu hii. Mashallah. Kisha maharage yaloiva ambayo yale mabichi ya kumenya. Yale mabichi ya kumenya utakiwa nayo uyaweke. When full yapo. Maharage yaloiva. Maharage ni dawa pamoja na monokotiledoni zake nyingi, basi hii ni tiba kubwa sana. Naweka maharage hapa. Mashallah. Tutazidi kueneza ukurasa mmoja baada ya mwingine, dawa zote. Inshallah, Allah akijalia siku tukifa tuwe hakuna dawa moja hata moja ambayo hatukuielezea umma. Uwe umma wote umefahamu. Sawa ndugu yangu mpenzi, tumefanya maharage hapa. Hiki chakula ukimpa mtu ambaye hajasomea anaweza akapoza kama kipande cha chini kwa ghafla. Kina nguvu kweli kweli hiki chakula. Nilimpa mtu akawa anapiga makelele, nimelishwa sumu, na mwingine akapewa akanyamaza huku chini ya kufanyi kazi. Nikamwambia msomeni ruqya haraka sana, siku nyingine msimpe chakula bila kufanyiwa visomo maalum, kwa sababu hii ni dozi kubwa. Sasa unaanza dozi ndogo taratibu, unachoma na dozi, mtu anaanzia kwa hasadi, kisha unampa vitu kama hivi. Sababu chakula hiki utakiona kina mambo makubwa sana. Utaona ni simple lakini habari yake nzito. Ndio maana wale waliokuwa nje tunawafanyia tiba, lakini tunaambia mtu mwenye uhakika akuja ni bora aje. Ni bora aje afike hapa tulipo insha Allah.
Tayari hapo maharage yaloiva. Kisha inatakiwa tui la nazi, ile nazi yenyewe mbichi ile. Ile nazi yenyewe mbichi tumeshaitengeza, tunaweka sasa. Sio nazi ya kisasa hii, nazi yenyewe, nazi ni dawa. Hey, Mwenyezi Mungu awarehemu mashehe. Nazi ni dawa bwana. Nazi ni dawa ndugu yangu. Hao majini wenyewe wakiona wanaona hii sasa shughuli. Na ni shughuli kweli. Na ni shughuli kweli. Kisha baada ya hapo vinaenda vitu stage by stage. Zinatakiwa kuwekwa mboga za majani zilizokatwa aina zaidi ya 10. Leo nimeweka aina 10 hapa. Maboga, majani ya maboga, sijui nini, aina 10 nimeshaichanganya hii, alafu nikajalia sehemu moja. Spinachi, sijui nini. Hii mizizi hii humo ndani yake mna dawa. Sawa jamanini? Hapo chakula kinaenda vizuri. Lazima watu tuwatibie. Tukiwatibia nasi watatupa sadaka zao, tutapata kusurvive katika maisha, lakini pia tutapata thawabu, kwa sababu ukiwa una ilmu kama hizi usiwafiche watu. Na sababu zimeandikwa vitabuni, sio ajabu wala sio aibu kuzionesha. Mwenye mawazo mafupi tu sasa, shekhe bwana mganga. Sasa asiwe mganga awe nani? Na mimi nasema yule ambaye hataki mke wake kutibiwa, hata huyu kachelewa huyu. Mtu anaugua anakufa. Sheria ipo, wewe umechelewa. Huamini basi kitabu chako. Wewe unajua tiba za kizungu peke yake bwana. Na kuna mambo mengine, nenda ukwe tiba ya kizungu kama utaipata ipilau sasa. Mtu ana sihiri, ana majini. Kama nchi, kuna mmoja sijui alikuwa nchi gani yule. Eti mtu ana majini kapelekwa polisi kufungiwa. Wasema hana akili nzuri, hawaamini vitu kama hivi. Watu Ulaya wanaamini, utaniambia wewe ndugu yangu Muislamu. Haya, baada ya hapo tunaelezwa, baada ya mboga inatakiwa uweke karoti. Karoti nayo ni dawa, watu hawajajua. Karoti habari zake nzito, yani nzito kweli kweli habari yake. Hii ni zawadi moja kubwa sana. Sawa? Watu wengi wakilaga, she ile dawa kali kweli kweli, nilipokula kile chakula nimejiona mwepesi, nakuwa na hamu ya kula. Mashallah, ilikuwa period yangu haipo, imekuja. Mwenye sema mimi nilikuwa haifunguki kabisa, imefunguka. Mwingine, nilivyoenda kwa Sheikh Othman bwana, mkajalia nimepata mtoto. Wallahi mara nyingi ni wallahi. Mimi na watoto wengi mpaka wengine wamepewa jina langu kwa ile mtu alivyohangaika biidhnillah. Baadhi ya watu walinitunga jina wakati niko markazi, yule wali wa Mungu. Hakuna wali wowote, ni kufuata hizi taratibu. Kama ni wali sijui, Allah ndo anajua mwenyewe. Lakini taratibu ni hizi. Taratibu ni hizi. Hapo tumeweka nini? Karoti, sawa. Baada ya hapo tunaambiwa tunaweka mchele. Mchele wetu tumeupika vizuri, unaweka mchele. Mambo mazuri haya. Baada ya mchele, kitu cha mwisho inatakiwa iliki sasa. Hii iliki habari zake nzito hii. Iliki inakuwa mwishoni. Sheria ya chakula kisikae jikoni muda mrefu, itakiwa kikae muda mchache tu jikoni. Yaani unavyoona hivi ndio kishaiva hivyo. Hamna maji hapo. Hamna maji hapo. Ndugu yangu mtazamaji, hapo chakula kishakamilika. Namna ya kukila sasa. Namna ya kukila ili kimtibie mgonjwa. Mashallah. Umeona chakula hiki? Umekiona? Habari zake mzito hiki chakula. Hii harufu yenyewe tu ni tiba dhidi ya mashetani. Mgonjwa sasa, hii chakula ili yale kipakuliwe chakula mgonjwa, kabla ya kukila chakula asomee suratu Waqia na suratu Jini na suratu Fatihi mara moja moja.
Suratul Waqia, Suratul Jinni na Suratul Fatih, mgonjwa asomewe. Akishasomewa hizo sura, kisha yasomewe maji Suratul Fatiha mara 7, alhamdu, Ayatu Kursi mara 7 na aya za mwisho za Suratu Bakara mara 7. Kuanzia Amana Rasul, afu anywe mgonjwa kabla ya kula hicho chakula. Asile chakula ila anuie kwanza chakula hiki kiliwe siku 7 mfululizo ikiwezekana. Yaani kipikwe kila siku na kiliwe kutwa mara 3. Na ni bora mgonjwa ikawa ndicho chakula chake kwa huo muda wa siku 7. Lakini utakuta ile athari yake mara sisi tukimpa mara moja tu, unamkuta mgonjwa kashakaa sawa, kashapona kabisa. Tambua chakula hiki anakula wakati hapo alishaamka na vitunguu, ashapata na visomo, ashapata na Suratu Waqia hizi zilizoelezwa hapo. Biidhnillahi alkarim, yule mwenye uchawi wa kifungo alofungika mambo yake hayaendi, ama yule mtu ambaye tumbo lake limejaa vitu, kichwani amewekwa vitu, mgongoni kashindiliwa vitu, amerogezewa kisawasawa, amepigwa sijui kisimba, kisimo na kadhalika, amewekwa chupa za kichawi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia tahfifu. Uchawi unatengenezwa na hiyo hiyo mimea na unaharibiwa na hiyo hiyo mimea. Wama alaina illa albalagh. Hatuna cha zaidi isipokuwa tumeishia hapa zoezi letu la ruqya. Hii ni njia ya kwanza, tuna njia mbalimbali katika kutibia maradhi kama haya. Popote mlipo mnakaribishwa insha Allah. Sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, sehemu ya Buguruni Mivinjeni kwa kipindi hiki. Hatutarajii kuhama leo wala mwaka ujao, lakini kama itatokea hilo basi mtafahamishwa. Tulikuwa zamani Kiwalani, tulishahama, lakini hivi sasa tuko hapa Buguruni, karibia mwaka sasa unaelekea watatu. Alhamdulillah. Tulikuwa nje ya mji, tupo sasa ndani ya mji. Na Mwenyezi Mungu akitia taufiki pengine tukazidi kuwa katikati ya mji, lakini hata hapa tumekinai, alhamdulillah. Visomo vinasomwa kwa taratibu maalumu na kwa adabu na kwa usuli na kuheshimu mipaka ya kidini na kumhofu Allah zaidi. Ni sehemu ambayo ni ya kupandikiza imani, hata mtu akija ana maasi tunaamini atakaa katika taa. Vijana wenu waliopetuka mipaka waleteni, vijana walioshindikana waliotekeni, vijana watukutu waje wapate tiba na targhibu. Tutawajaza uungu na watatibika inshallah, na wataacha kasoro na maasi waliokuwa nayo. Kwa hiyo inshallah khairi, Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi na atujalie haya tunayoyafanya tuwekee katika mezani yetu ya mema siku ya Kiyama. Bifadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Usisahau katika channel zetu hizo nyingi kusubscribe. Kuna Adelink ndani yake, kuna Saimu Gwao na kuna Sheikh Omar nafikiri kitu kama hicho, kuna Mtoro Online, kuna Babdeo, lakini na ya nyumbani pia Othman Michael Online TV. Sambamba na hilo, ndugu zangu wapenzi, namba zetu zinapita hapo insha Allahu taala. Unaruhusiwa kupiga video call kwa dharura, na muda wote tupo hewani usiku mchana, tunafanya shughuli siku zote za Allah, siku zote za Allah tunafanya. Hatuna Jumamosi wala hatuna Jumapili. Muda wetu tunafanya shughuli asubuhi saa 1 mpaka saa 2. Shukran, asanteni sana.